Andika muundo kwa muundo rahisi kabisa. Taambia andika namba sehemu kwa muundo rahisi kabisa. Hapa tuanze na hizi kwanza. Ni 3 juu ya ni 1 juu ya 7 juu ya hii. Haya. Kwa muundo rahisi itakuwaje? Itamaanisha ugawe na 5 upate 3, alafu hapa pia unagawa na 5 upate nini? Ni 4 upande huu. Hapa gawa na yenyewe upate 1. Hapa gawa na yenyewe upate 3. Kwa hivyo hapa ni 3. Hapa gawa na 7. Gawa na 7, alafu gawa na 7 hapo utapata 1 juu ya 4 itakuwa ni 1. Hii gawa na 8, gawa na 8 itakuwa ni 1. Kwa hivyo hii ni 1. Tumeambia andika hizi kwa muundo rahisi. Andika kwa muundo rahisi. Na 6 juu ya 9, 2 juu ya 6, 7 juu ya 10. Na kama iko kwa muundo rahisi utafanya nini? Utaandika muundo rahisi. Muundo rahisi. 6 juu ya 15. Ni kwa sababu badala ya kuandika muundo, na tutaandika tu yote. Hapa hii inaweza gawika na nini? Na yenye hii inaweza gawika na ni 3. Gawa na 3, gawa na 3. Itakuwa ni 2 juu ya 3. Gawa na 2, gawa na 2. Itakuwa ni 1 juu ya 3. Nadhani. Ndio. Hapa hii iko kwa muundo rahisi, rahisi. Kwa hivyo utaandika tu muundo rahisi. Gawa na 4, gawa na 4 iwe 1 juu ya 2. Gawa na 3, gawa na 3 iwe 2 juu ya 5. Itakuwa ni 2 juu ya 5. Ndio, iko kwa muundo rahisi. Tunaambiwa mayai 6 kwa 20 zimeharibika. Andika kwa muundo rahisi. 6 juu ya 20 gawa na, tutagawa na 6. Hizi 20 hizi gawika na 6. Tutagawa na, anza na nambari ya chini 2. Inaweza gawika na 2, ndio. 3 la. Hii ya juu inaweza, ya chini haiwezi. 4, hii ya juu haiwezi, ya chini inaweza. Kwa hivyo ni 2. Itakuwa ni 3 juu ya 10. Hii ndio jibu. Mwangaza alitumia shilingi. Mwangaza alitumia shilingi 8 kwa zile shilingi 14 alizokuwa nazo. Andika kwa muundo rahisi, itakuwa ni 8 juu ya 14. Gawa na 2, gawa na 2 iwe 4 juu ya 7. Hiyo ndio jibu. Nyota alinunua manyanya. Nyota alinunua manyanya 18. Tatu kwa hizo 18 zilikuwa mbichi. Mbichi. Mbichi kwa Kiingereza nini? Nimesahau. Hazijakuwa, nimesahau. Nitaeleza baadaye. Nataka kusema hapa itakuwa ni 3 juu ya 18. Gawa na 3, gawa na 3. Itakuwa ni 1 juu ya 6.
Hii ndo jibu. Ngapi zilikuwa mbichi? Zilikuwa mbichi. Hapa. Na leseni imeisha hapa, asanteni.